Wafahamu watu 20 maarufu duniani waliokufa kifo cha kusikitisha kwa kupigwa risasi. Wakati mwingine hutakiwi kutafuta amani wakati wa vita. Hii ni sehemu ya pili. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Namba 11, Abraham Lincoln. Alikuwa rais wa 16 wa Marekani. Ndiyo rais wa kwanza wa Marekani kuuawa akiwa madarakani. Aliuawa mwaka 1865 na John Wilkes Booth, aliyeuziwa na maamuzi ya Lincoln ya kutambua haki za watu weusi. Alimuua Lincoln kwenye maonyesho ya muziki na Booth naye aliuawa siku mbili baadaye baada ya jaribio la kutoroka kushindikana. Namba 12, Benazir Bhutto. Alikuwa waziri mkuu wa 11 wa Pakistan na kiongozi wa chama chenye ushawishi mkubwa wa PPP. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuongoza taifa la Kiarabu, akichagizwa na siasa zake safi za kidemokrasia. Aliuawa Disemba 27 mwaka 2007 akiwa kwenye gari yake ya Land Cruiser akitoka kwenye mkutano wa kampeni. Gari hilo lililokuwa wazi juu lilikuwa na uwezo wa kuzuia risasi, lakini Bi Bhutto alisimama ili kuwapungia mkono wafuasi wake, ndipo alipopigwa risasi. Baadaye mlipuko kutokea na kuua watu wengine 20 katika eneo la tukio. Namba 13, Mahatma Gandhi. Pia anafahamika kwa jina la Mohandas Karamchand Gandhi. Ni maarufu kwa hotuba na kauli zake zinazotumiwa mpaka leo. Huyu ni kiongozi maarufu zaidi wa India iliyokuwa ikitawaliwa na Uingereza. Mahatma Gandhi alikuwa kiongozi wa kiroho na kisiasa. Aliuawa tarehe 30 Januari mwaka 1948 na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu alipokuwa akielekea kufanya ibada. Namba 14, Rais wa Misri Muhammad Morsi. Rais wa zamani wa Misri Muhammad Morsi Isa Al-Ayat, akijulikana zaidi kama Muhammad Morsi, alifariki dunia ghafla baada ya kuanguka akiwa mahakamani alipohudhuria usikilizwaji wa kesi yake nchini humo. Alikuwa yupo ndani ya cage mahakamani, yani mfano wa kachumba fulani round box chenye kuonyesha mwanga. Tuhuma kubwa zinaelekezwa moja kwa moja katika serikali ya Misri inayoongozwa na Fattah al-Sisi, ambapo inasadikika kumpa mateso makali kiongozi huyo wa Islamic Brotherhood, chama ambacho kilifutwa rasmi mwaka 2014 na wafuasi wake wengi kukamatwa na kuhukumiwa maisha. Hali duni ya gereza lililokuwa na hudumu Muhammad Morsi ilikuwa ni mbaya kupita maelezo mpaka kupelekea kifo chake majira ya saa 4 dakika 50 tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2019 akiwa mahakamani kujibu mashitaka yaliyokuwa yanamkabili mtaalamu huyo. Morsi, kiongozi wa juu wa kundi la udugu wa Kiislamu Muslim Brotherhood, aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2013 baada ya maandamano ya umma dhidi ya utawala wake. Chama cha Islamic Brotherhood ndiyo kilikuwa chama chenye nguvu na ushawishi mkubwa ndani ya taifa la Misri, ambalo kila kukicha linapoteza umaarufu wake na sifa, maana limeonekana kutumika kwa kiasi kikubwa na Marekani. Chama hicho cha udugu wa Kiislamu baadaye kilikuja kupewa kashfa kwamba ni chama kinachoshirikiana na kufungamana na makundi kigaidi, mfano Al-Qaeda, na kudaiwa kwamba chama kina itikadi kali kiasi kwamba Muhammad Morsi alikuwa anakwenda kulifanya taifa la Kiislamu lenye misimamo mikali, kitu ambacho Marekani hakupenda, hivyo kusaidia kuondolewa kwa rais aliyechaguliwa kidemokrasia Bwana Mohamed Morsi. Rest easy in peace brother. Namba 15, John Lennon. Nani halijui kundi la vijana watanashati La The Beatles, kibongobongo Bitozi, lililotamba miaka 70 na 80. Jay Lennon alikuwa mmoja wa waanzilishi wa kundi hilo lililotamba sana na alifariki tarehe 8 Disemba mwaka 1980 akiwa anaingia hotelini. Lennon alisikia sauti ikimuita, alipogeuka alipigwa risasi 4 na kupoteza maisha. Baada ya mauaji hayo, muuaji Mark David Chapman aliiachia silaha na kukaa barabarani akisubiri akamatwe. Alihukumiwa kifungo cha maisha na yuko jela mpaka sasa. Namba 16, Malcolm X. Kama ilivyo kwa Luther King Jr., Malcolm X naye alikuwa mwanaharakati aliyepigania haki za watu weusi. Alikuwa waziri kwa wakati huo na aliuawa mwaka 1965 baada ya kuamua kuwa Muislamu wa Kisuni na kuondoa wanachama wake katika chama cha Nation of Islam. Wauaji wote watatu walikuwa wanachama wa chama cha Nation of Islam, na Nation of Islam iliasisiwa na Elijah Muhammad. Kwa sasa Nation of Islam inasimamiwa na Minister Dr. Louis Farrakhan ambaye alichukua kijiti kutoka kwa mwalimu wao wa kimungu Elijah Muhammad. Namba 17, Robert F. Kennedy. Mdogo wa rais aliyeuawa wa Marekani John Kennedy aliuawa mwaka 1968, miaka 5 tu baada ya kaka yake kuuliwa. Ilikuwa pia ni miaka 3 toka kuuliwa kwa mwanaharakati Malcolm X na miezi kadhaa baada ya kuuliwa kwa mwanaharakati mwingine Martin Luther King Jr. Ulikuwa ni mfululizo mauaji. Ikumbukwe kuwa hata Patrice Lumumba wa DRC naye aliuawa mwaka 1961, miaka 7 kabla. Namba 18, Tupac Omar Shakur. Hili si jina geni kwa mtu yeyote mpenzi wa muziki, hasa miondoko ya hip hop. Alipigwa risasi Septemba 7, 1996 akitoka Las Vegas, Nevada, alikokwenda kuhudhuria pambano la Mike Tyson, akiwa na meneja wake Suge Knight ambaye pia anahusishwa na kifo hicho. Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi kadhaa kifuani zilizotoka kwenye gari moja jeupe iliyowazuia kwa pembeni. Tupac alifariki siku chache baadaye katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada. Wengi walihusishwa na kifo chake, huku idadi kubwa ya lawama ikimwelekea Christopher Wallace B.I.G. kuwa ndiye aliyehusika moja kwa moja na kifo cha Tupac. B.I.G. aliuawa miezi 6 baadaye na watu waliodaiwa kuwa ni mashabiki wa Tupac kwa lengo la kulipa kisasi, yani visasi juu ya visasi. Namba 19, Juvenali Habyarimana. Aliuawa baada ya ndege yake kushambuliwa na kuua watu wote waliokuwemo kwenye ndege hiyo, akiwemo rais wa wakati huo wa Burundi. Mauaji hayo ndiyo yaliyoamsha hasira za Wanyarwanda, hasa Wahutu, na kuanzisha vita dhidi ya Watutsi na baadaye mauaji ya kimbari. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Ufaransa, mauaji hayo yamefanywa na chama cha Rwandan Patriotic Front na kumuhusisha rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame, ingawa Kagame mwenyewe amekuwa akikemea vikali na kusema Wafaransa wanajaribu tu kuficha uovu wao. Mbali na hawa niliowataja, wapo wengine wengi akiwemo Che Guevara, ambapo pia ni viongozi maarufu na waliokuwa na mchango mkubwa mno katika kuikomboa jamii yao na pia ujenzi wa jamii mpya ambayo walitaka izingatie haki na usawa. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe na imeletwa kwako nami Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.